Mambo yamekuwa mengi mengi kweli kweli kunako mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mohamed Hussein Tshabalala ama Zimbwe Junior. Ni kutokana na kinachotajwa mpaka sasa kwamba amegoma kusinya kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka sasa tuko naye mchungaji wa Simba kusikiliza kile ambacho yeye kama mwana Simba na nahodha anaelekea kama kuondoka hivi ama kubaki, mpaka sasa ifahamike. Mchungaji, mambo ni aje kwanza?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda lakini.
Tunamshukuru Mungu sana sana kufika siku hii ya leo.
Ndio. Bana, naona Mafia Boxing hapo bana.
Mafia Boxing sasa hivi ndio habari ya mjini. Yaani kila sehemu unakwenda sasa hivi ni Mafia Boxing tarehe 26 mwezi wa 7. Tarehe 26 mwezi wa 7, wapenda mpira wote, wapenda mpira tunatakiwa tuwaone kule. Watu sasa ndondi, wapenda mpira waende wakaangalie ndondi tarehe 26. Kwanza sasa hivi tuko likizo.
Ndio.
Mambo ya mpira si hamna.
Ndio.
Twende pale Kijitonyama kama tulivyoenda kwenye ile season 4. Hii ni season 5. Alafu kutakuwa na mikanda kama 8 hivi. Mwaka huu raha kweli rafiki yangu. Mama Samia kiboko. Mama Samia ile inaitwa knockout ya mama. Knockout ya mama. Yaani Mama Samia katuheshimisha kwenye mpira. Sasa hivi katoka huko ameingia tena kwenye nini? Kwenye ngumi.
Ndondo umesema.
Nani kama mama? Uwe nani kama mama? Mitano tena Oktoba tunamtikia yeye tu. Hamna habari.
Mitano tena Oktoba tunamtikia tena.
Sisi watu wa michezo sisi tunamtikia yeye kwa sababu kwenye mchezo tumekuwa naye kuanzia mwanzo wa miaka yake alivyoanza mpaka sasa hivi tunaye kwenye michezo. Unajua si wana michezo. Sio wana michezo, si mambo sasa sisi hatuyajui. Sisi tunaangalia mtu ambaye tunakuwa naye. Kwa mtu ambaye tuko naye kila siku, Mama Samia, goli la mama, sio na nini, tutoka hapo sasa hivi ndondi nako tena anaingiza nguvu. Kwa hiyo lazima tumsupport mtu ambaye tulikuwa naye. Hatuwezi kumsupport mtu ambaye hata kwenye michezo hatujawahi kumuona. Tunamsupport mtu ambaye kwenye michezo tunakuwa naye siku zote. Kwa hiyo tarehe 26 mwezi wa 7, knockout ya mama pale Kijitonyama, mikanda 8 itapiganiwa. Mabondia kutoka nje ya nchi na mabondia wa Tanzania. Kwa hiyo siku hilo mtu atakaye kosa nitamwona sio mtu wa mjini. Dar es Salaam ni watu wa mjini.
Bana, tukomae hapo hapo.
Lazima watu wajae. Yeah.
Bana mchungaji, tujiandae na maisha bila Zimbwe kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ama mnamuona nahodha wenu akiendelea kubaki?
Mimi nikwambie, timu kubwa kama Simba aliondoka mtu kama Chama. Chama alikuwa yani Chama ni ilikuwa kama imefikia tu kama icon ya Simba, alama ya Simba. Lakini aliondoka na maisha yakaendelea. Na ndio kipindi ambacho Simba ilifanya vizuri zaidi. Klabu kubwa kama Simba hakuna mkubwa kuliko klabu. Kwa kama atabaki sawa, kama ataondoka sawa. Lakini niwahakikishie wana Simba, Simba ni klabu kubwa, akiondoka huyu anakuja mwingine na maisha yanafanyaje? Maisha yanaendelea. Kwa hiyo kama ataondoka Zimbwe, mimi wala mimi sina shaka yote. Atabaki, mimi sina shida yoyote. Kwa hiyo lolote mimi nitakalo kuwepo sina doubt nalo. Maana Simba ni klabu kubwa. Anaondoka huyu anakuja huyu na maisha yanaenda. Kwa hiyo kama kuna dalili za kuondoka tunamtakia heri. Na huko nako anakotakiwa kwenda. Kama atabaki tutaendelea kuwa naye. Kwa sababu haiwezekani mtu kama hana mapenzi ya kuchezea timu afu anataka kuondoka, aondoke tu. Kwanza ukiangalia umri wake ushasogea. Kama huko anapata hela nyingi zaidi, aende. Yule kijana ambaye anatafuta nini? Anatafuta maisha. Kama anatafuta maisha, watu wamefika hela nzuri, kwa nini asiende? Utambanieje? Na Simba hawana tabia za kumbania mtu. Kama watu wamefika hela nzuri, sasa kuna washabiki na wanachama wao siku zote wakisikia mchezaji anaondoka wao kulalamika tu. Klabu hii ni klabu ya Simba, ni klabu kubwa, kazi yake ni kununua na kuuza.
Biashara hiyo.
Ile ni business. Kwa hivyo wachezaji wale wanalipwa mao, wao wanalipwa hela. Kwa kama mtu anafika bei, kwani usimuuze? Unamuuza unamleta mchezaji mwingine. Nikupe mfano wa klabu kama ASEC. ASEC kila mwaka imekuwa ni shamba la bibi, watu wanapurura pwa! Anaanza upya na mwaka kesho unamkuta anaenda nusu finali. Anapurura na ndio maana yule Mfaransa yule kocha kajipatia umaarufu sana Afrika kwa ajili hiyo. Yaani timu anakuta msimu mmoja wanaondoka watu 20. Wanasajili tena. Mwaka kesho tena anauza na timu inaenda mpaka finali au nusu finali. Kwa hiyo ni biashara nzuri. Kwa hiyo mchezaji akifika bei unamuuza. Sisi sio kama Yanga. Yanga mpaka utoke pale mpaka labda viongozi waseme, bila hivyo utoki. Kwa hiyo ni klabu ambayo inapenda kung'ang'ania wachezaji. Simba ni tofauti na klabu nyingine.
Mchungaji, kwa namna ambavyo Zimbwe amejijengea heshima ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 13 ndani ya uzi wa Simba kama sikosei, ama 12. Nadhani kuna haja sasa ya uongozi kufanya kila liwezekanalo kumbakisha, kwa sababu ni kama nembo ya klabu kwa sasa.
Mimi nikwambie, haya maisha duniani ni maisha ambayo yanahitaji riski. Umeelewa? Sisi bado hatujaenda mbinguni, bado tuko duniani. Bado tunahitaji riziki ya dunia hii. Sasa kama kule riziki imeongezeka, aende. Mbona shida ni nini?
Ila mtu mwingine ukimwambia hivyo atakwambia asiende, asiende, wakati yeye anatafuta maisha. Yule ni kijana ambaye anatafuta maisha. Kama kuna sehemu kuna riziki kubwa wanaenda. Mbona wachezaji wanaenda Ulaya, wanaenda wapi? Watu wakifika bei unamuuza tu. Kwa hiyo watu, kuna baadhi ya washabiki wa Simba wakiambiwa habari ya Zimbwe, yani wanaona sijui vipi. Hapana, maisha yako vile. Ile ni challenge ya maisha. Anatoka hapa anaenda kule. Hata kama ingekuwa captain wa miaka yote, kwenye maisha mambo hayo hayapo. Mwisho wa siku yule atastaafu. Mwisho wa siku mpira utaisha. Ataishi vipi? Kwa hiyo kama amepata na fursa kubwa, mimi namtakia kila la heri.
Hata ikiwa upande wa pili.
Hata kama aende wapi. Dunia leo imebadilika. Yale mambo kusema sijui anaenda Yanga, sio a. Kama kuna fursa kubwa mchezaji amepata sehemu yenye maisha, kwa sababu baada hapa mpira upo, na ukumbuke maisha ya mpira ni mafupi, sio ya muda mrefu. Kwa hiyo ukipata chance ya kupata chochote, yule ana watoto sasa hivi ndo ana kijana anatafuta maisha. Kwa hiyo apate maisha mengine baadaye. Sio mnambania mtu kama mbaya miaka zamani mchezaji eti anapigwa simu katakiwa timu sio Al Merrikh miaka hiyo, hela nyingi kweli kweli. Mpaka wanamtafuta, mpaka klabu zinatangaza, jamani mtu fulani mchezaji fulani umemwona? Jamani anatafuta akajificha kisa acheze timu yake. Ule ni ushamba ule. Basi akaishi akafurahi ile alivyobaki, na siku akamtema. Walivyomwacha mpaka sasa hivi anaweseka. Kuna vitu inabidi ufocus maisha ya baadaye kwamba atakuwa vipi. Mapenzi ya Simba na Yanga haishagi hapo tu. Watakuja watu wengine wataendeleza. Kwa hiyo kama anaondoka ndani ya Yanga, mimi sitakuwa sina doubt naye. Ndani ya Simba, mimi sina doubt. Aende kokote kule kwa sababu yale ni maisha. Sisi wapenzi tuna tabia kuangalia hapa. Yale ni maisha. Kama ni maisha, kokote anakotakiwa aende tu, na tunamtakia kila la heri. Na akaitumikia Simba kwa muda mrefu. Kama kweli swali la kuondoka lipo.
Bana mchungaji, mi nataka nisikie kutoka kwako. Kumekuwa na kadhia hii ambayo tunaiona kwa kina Zimbwe, tunasikia hata baadhi ya vilabu vingine wachezaji muhimu na wamemaliza mikataba. Mwisho wa msimu ndo vilabu vinaongea. Labda kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, viongozi wana la kujifunza kwenye masala kama haya ambapo wachezaji muhimu wanaonekana kuwa na mchango mkubwa katika vikosi, wanasubiri mpaka mikataba inamalizika. Mwisho wa msimu shughuli inakuwa kubwa kuwashawishi kuendelea kubaki. Lipi la kujifunza kwa uongozi?
Kwanza uelewe kitu kimoja. Hizi timu unavyoziona hivi, wao wanatoka hapa, wao wana mchezaji ambaye unakuta ni kachezea muda mrefu kwenye klabu. Yule huna wasiwasi naye. Unajua kuna wachezaji ambao unakuwa huna wasiwasi nao kwamba kuondoka itakuwa ngumu mpaka mazungumzo yafanyike. Sasa ukiangalia mfano kama akina Zimbwe, wao mkataba hata ukiisha kabisa kabisa, unakuwa una wasiwasi, unajua huyu atasaini tu tena. Sasa kuna watu wanaweza kafika bei ikiwa bado hamjafika, hamjakubaliana na uongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mchezaji akubalia, akae tena na viongozi wake, kwa sababu kakaa muda mrefu, kwamba jamani, timu fulani inanitaka, kama timu fulani inanitaka niondoke, mimi nataka yule wale wameniwekea ofa hela hii, nyinyi mtanipa? Mchezaji alikaa muda mrefu. Wachezaji viongozi wa ungwana wanakuambia, kwa hela hii nenda. Kwa hela hii hapana, nenda nenda. Sisi hatuwezi kukupa hela hii. Kwa kama umefika bei na mkataba muda gani? Sasa nipe labda miaka miwili. Wanasema nenda nenda tena, usikawie. Usikawie, nenda. Sema unaona wanajua, unaona ni watu wa maisha.
Maisha hayo baba.
Nenda usikawie. Umefika miaka mingapi? Kwa sababu unakumbuka yule labda na miaka 32 na ule kutoka na umri wake. Hana muda miaka tena mingine mitatu mbele. Kapata ofa kama hiyo. Mtu amefika kwamba tutakupa mkataba wa miaka miwili na mshahara mkubwa tu. Viongozi wataonekana kama hao ni wana matatizo kama utambania kitu kama hicho. Na ukiangalia kwa aina ya mchezaji ya kama Zimbwe, watu wakifika bei nzuri unawapa tu wanaondoka zao ili mkijana anufaike. Kaifanyia Simba makubwa mengi, kakaa muda mrefu Simba, naye akatafuta challenge nyingine tena. Sio kila siku hapo hapo, kila siku hapo hapo. Tafuta watu wengine nao waje walete challenge kwenye klabu ya.
Yes, umepata nafasi ya kukutana na Zimbwe, nahodha wa muda mrefu sana, kipenzi cha wana Simba. Yapi atakuwa maneno yako kwake?
Kwamba kama ofa umepata kubwa huko Yanga nenda. Unajua mimi nasema hivi, kama umepata ofa kubwa Yanga nenda.
Yanga moja kwa moja mbona?
Hawa Simba na Yanga hawana wema. Leo wanakuona hivyo, wanakuona ukihitaji kwa sababu bado unadai. Ukishaanza kuchoka hapa hakuna mtu atakuwa na time na wewe. Kama umefika, watu wamefika bei, we nenda angalia maisha yako. Watakuja wengine. Simba haijaanza leo, wamepita wengi na maisha yafanyeje? Yameenda. Si zamani tumeweza kusema hapa Simba hawezi kupita mtu kama George Masatu. Si umeelewa? Magere Masatu. Lakini wamepita wengi, aliondoka na amestaafu na watu wengine wamekuja na maisha yameendelea. Ndio maana mimi juzi nilikuwa nasema kuhusu swala la viongozi. Nikamwambia hivi, nyie mnapiga kelele. Oh, unafikiri atakaa muda mrefu Simba na Yanga. Huyu hata miezi 6 7 hana, ataondoka zake, atakuja mwingine, maisha yataendelea. Hakai milele Simba huyu. Hey, kuliko kutengenezea nini? Kutengenezaga chuki. Kwa hiyo kwa ujumla Zimbwe kuondoka ndani ya Simba, mimi sina doubt, mimi kama mimi.
Kama mchungaji.
Ya, mimi sina wasiwasi naye. Aye, kama kuna maslahi mazuri aende tu. Kama kuna maslahi mazuri aende. Kabisa kabisa, kwa roho moja.
Roho safi kabisa.
Sasa kuna watu mpaka washabiki kuna roho ya kumbania hata mchezaji. Mchezaji mzuri yule, viongozi mtaachaje? Sasa kama mtu kafika hela nzuri, aondoke tulete challenge nyingine. Beki ya upande wa kulia na kushoto. Leo tukipata watu wenye challenge kubwa, hao unawatoa, unaweka wengine. Sasa wataka Simba mpaka lini? Yeah. Miaka 11 ni mingi mno sana.
Haya bana. Ndio.